Baada audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu wanafyuz, ndugu watazamaji na Watanzania wote kwa ujumla ndani ya mipaka ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika, na wale ambao mpo katika mkoa wetu wa Kigoma na nje ya mkoa wetu wa Kigoma, mikoa yote ndani ya Daulatul Habiba, taifa letu hili la Tanzania. Leo tuko na Dr. Omar au mwanafikra Omar, unaweza ukamuita au Sheikh Omar. Sheikh Omar, kwanza kabisa nitumie fursa hii kukaribisha katika chaneli yetu hii pendwa ya The Islamic Voice. Ndugu wapenzi watazamaji, ni wazi kwamba ni matarajio ya kila familia, lakini pia ni matarajio ya kila mzazi, lakini pia ni matarajio ya kila jamii, lakini pia ni matarajio ya taifa letu la Tanzania kuwa na rasilimali watu iliyokuwa bora, na rasilimali watu iliyokuwa bora ndiyo ambayo inayokuja kutengeneza madaktari wazuri, lakini pia ndiyo inayokuja kutengeneza askari jeshi wazuri, ndiyo inayokuja kutengeneza askari wa jeshi la polisi wazuri, lakini pia ndiyo inayokuja kutengeneza wanamichezo wazuri, lakini pia inayokuja kutengeneza mainjinia wazuri, lakini pia inayokuja kutengeneza marubani wazuri ambao watakaokuwa wametengenezwa kwa ajili ya kulitumikia taifa letu.
Asante sana.
Idhan, kutokana na mmong'onyoko wa maadili unaoendelea katika jamii yetu, pamekuwa kuna tishio kubwa sana ambalo linalosababisha kuonyesha kwamba haya matarajio na sera ya taifa letu yatashindwa kufikiwa iwapo mmong'onyoko huu wa maadili tutaendelea kuuachia siku baada ya siku, unaendelea kutafuna kizazi chetu, unaendelea kuharibu watoto wetu, unaendelea kuharibu future ya vijana wetu watakaokuja kulitumikia taifa hili baadaye. Sheikh Omar, wewe kama mwanafikra ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia leo hii umekanyaga hapa katika studio zetu, Watanzania wakiwemo Waislamu, wakiwemo Wakristo, wakiwemo hata wale ambao pengine hawamwabudu Mwenyezi Mungu, wenyewe hawajihusishi na dini yoyote ile, una nini cha kuwaambia juu ya swala zima la mmong'onyoko wa maadili? Na baadaye tutakuja kutengeneza kuja kusikiliza kwako juu ya nadharia ya Kiislamu katika kutengeneza maadili yaliyokuwa mema. Tafadhali.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kufika katika eneo hili na katika studio hii. Nishukuru kwanza kwa kunikaribisha mahala hapa.
Naam.
Mimi kwa fikra zangu nadhani mmomonyoko wa maadili kwa hali ya kawaida na ukitazama hasa katika nchi yetu ya Tanzania na katika jamii tu tunazoishi zinazotuzunguka, mmomonyoko wa maadili naweza kusema unaanzia katika majumba yetu, na ukitoka katika majumba yetu pia unakwenda moja kwa moja kuathiri hata baadhi ya watoto wetu shuleni, lakini pia katika jamii tunayoishi na kutuzunguka.
Naam. Naam. Naam.
Kwa unaweza kusema mmomonyoko wa maadili unaanzia nyumbani, shuleni, hatimaye katika jamii inayotuzunguka.
Inayotuzunguka. Tumeona hapa juzi kati kuna klipu ambayo imeenea zaidi, ijapokuwa klipu hii inaonyesha watoto wa shule ambao walikuwa wakitoka shule, aidha sifahamu kwamba walikuwa katika eneo la shule, aidha wametoka shule, wamekutana na fuso ambalo lililokuwa lina mziki, na hawa watoto unawaona hapa wanavyocheza, unawaona namna wanavyo katika mauno. Haya mafunzo sio kwamba yameanzia shuleni, haya ni wameyatoa katika familia, lakini pia wameyatoa katika jamii. Na baya zaidi ni kwamba wamevaa hijabu kuonyesha kwamba ni watoto wanaotoka katika jamii ya Kiislamu. Maana yangu taswira ni nini? Maana yangu ni kwamba Waislamu tumeharibika mno katika swala la mmong'onyoko wa maadili. Unafikiri kwamba chanzo hasa mpaka sisi kufikia katika hatua hii ni nini?
Naweza nikasema kwanza kabisa katika Uislamu wetu si kila Muislamu ni muumini,
Tayeb.
bali kila muumini ni Muislamu.
Tutambua hilo.
Naam.
Kwa maana hiyo naweza nikasema hawa ambao wanaonekana katika clip wakicheza miziki wakiwa wamevaa mavazi ya Kiislamu, huenda maadili ya Uislamu wakawa hawana, na ile imani ya kumjua Mwenyezi Mungu wakawa hawana. Hii inategemeana na familia wanazoishi na familia wanazotoka.
Wanazotoka.
Huenda wanavaa hivi kutokana labda na shuleni wameshawekewa utaratibu kwamba Waislamu mtakuja mmejistiri kwa mavazi ya Kiislamu, na wale ambao si Waislamu watakuja wamevaa kwa namna jinsi imevyopangwa na shule. Kwa hiyo naweza nikasema kuonekana kwa watoto waliovaa mavazi ya Kiislamu barabarani wakicheza mziki uliokuwa ukipita na fuso, naweza nikasema ni maadili mabovu, lakini huenda ikawa inachangia pia na malezi ya nyumbani kwao.
Na malezi ya nyumbani. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani kwamba innama amwalukum wa auladukum fitna, kwamba hakika mali zenu ikiwa kama mtazitumia vibaya, mtazitumia katika njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiharamisha, mtazitumia katika kukata udugu, mtazitumia katika ufisadi, mtazitumia katika masuala ya mmomonyoko wa maadili. Lakini pia na watoto zenu msipoangalia vizuri watakuwa ni fitna. Unadhani ni wakati gani hasa mtoto anakuwa ni fitna katika familia, lakini pia anakuwa ni fitna katika jamii?
Naweza nikasema kwamba mtoto anaweza akawa ni fitna kwanza ni baada ya kuwa tayari ameshakwisha kujitambua na kujua nini anafanya.
Naam.
Akifikia katika umri huo tayari anatazamwa. Kwa maana hiyo, wengi tunatazama, tunaona katika jamii zinazoishi zinazotuzunguka kwamba mtoto fulani amefanya jambo fulani. Unaweza ukasikia watu wakisema, ni mtoto wa fulani, ndo tabia zao, ndo familia yao jinsi zilivyo.
Naam.
Kwa hiyo inaathiri, mtoto anakuwa ni fitina ya mzazi kutukanwa, mtoto anakuwa ni fitina ya familia yako kuto kuheshimika. Lakini pia huyu huyu mtoto inaweza ikawa ni sababu ya familia yake kutukuzwa na kuheshimiwa kutokana na maadili ambayo atakuwa nayo mtoto huyo.
Naam.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mtoto anaweza akawa ni fitina, anaanza kuwa ni fitina baada ya kujitambua na kuonekana katika jamii kwamba huyu kijana tukimtumia katika jambo fulani anafaa, lakini pia kuna mambo anayafanya kutokana na umri wake hayafai katika jamii.
Naam. Naam.
Hii inapelekea kuonekana kwamba familia au wazazi wanaomlea mtoto huyu hawafai.
Hawafai. Tayib. Ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu hichi cha The Islamic kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Voice, nitumie fursa hii kukukumbusha kwa mara nyingine tena, kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi ingia hapo kwenye maandishi, utakuta kuna maandishi yameandikwa subscribe, basi bonyeza maandishi hayo hapo chini, halafu ubonyeze alama ya kengele. Hii inasaidia nini? Hii itakufanya kuwa wa kwanza kupata makala zetu pamoja na maudhui zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Voice. Asante sana Sheikh Omar, nadhani wapenzi watazamaji wanaendelea kukufuatilia na kudokoa na kuchukua sehemu ya maarifa ambayo unayowapa. Ikumbukwe kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba ad-dinu huwa al-khuluq, kwamba dini ni tabia iliyokuwa njema. Sayyidina Abbas ibn Abbasi radhiyallahu anhu alipokuwa akitafsiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yalikuwa yakimsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni kiumbe mwenye tabia njema, pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba na kwa hakika wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko katika kiwango bora cha tabia. Sayyidina Abbas ibn Abbas radhiallahu anhu alikuwa anasema katika kutafsiri aya hii, alikuwa anasema wa innaka ya Muhammad la ala dinun alqawiyun wa adhimun, hakika wewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko katika kiwango bora cha tabia. Tumefahamiana vizuri, kiwango bora cha utukufu wa tabia, ambayo kauli hii anairejea Ibnul Qayyim. Yeye anasema kwamba ad-dinu huwa al-akhlaqu wal akhlaqu huwa ad-dinu, kwamba dini ni tabia njema na tabia njema ni katika dini.
Faman zadaka fil akhlaq zadaka fi dini, kwamba yeyote atakayekuzidishia katika tabia njema basi yeyote atakayekuzidishia katika tabia njema atakuwa amekuzidishia katika dini, na yeyote atakayekuzidishia katika dini atakuwa amekuzidishia katika tabia iliyokuwa njema.
Dini na katika dini, katika tabia njema.
Sasa ukija ukatazama taswira ya vijana wetu ambao wapo mashuleni, vijana wetu wa Kiislamu ambao vazi la Kiislamu ni moja kati ya mavazi yaliyopitishwa kama sehemu ya kuimarisha ile thakafatul islamia, the Islamic culture, ule utamaduni wa Kiislamu, tumefahamiana vizuri, lakini kuhifadhi sehemu ya tabia ya mmong'onyoko wa maadili ambao umeenea katika jamii usiweze kuwaathiri hawa watoto.
Naam, naam.
Lakini leo unaweza ukatazama kwamba hawa hawa watoto ambao tayari wamevaa hijabu mashuleni ndio hao hao wanaongoza pia shuleni katika mmong'onyoko wa maadili, na hasa katika masuala ya miziki ya fujo, unawaona wao ndio wameshika hatamu. Unafikiri hasa nini kifanyike katika hali ya kunusuru watoto wetu hawa, hali ya kunusuru kizazi chetu hiki, hali ya kunusuru mustakbali wa vijana wetu hawa? Naam.
Kwanza kabisa ili tuweze kukinusuru hichi kizazi, yapaswa wazazi au walezi waanze kuingiza malezi ya kidini katika familia zao, kwa sababu tunaamini kama ulivyosema katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba akiwa anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye tabia njema.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini unaweza ukaona wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna watu walikuwa wakibadili dini kutokana na namna Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa.
Naam.
Kuna watu walikuwa wakitamani kukaa na Bwana Mtume kwa muda wote wa maisha yao kutokana na namna ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamiliana na jamii anayoishi na kumzunguka.
Naam.
Lakini pia ye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama bu'ithtu liutammima makalima al-akhlaq, kwamba kwa hakika mimi nimetumwa kuja kueneza tabia iliyokuwa njema.
Alayhi salatu wassalam. Makarim al-akhlaq. Naam.
Kwa maana hiyo, ili tuweze kuishi na kizazi kilichokuwa
Unadhani hasa nini kifanyike ili kuweza kukiokoa kizazi chetu? Nini kifanyike ili kuweza kutengeneza mustakbali bora wa our new generation? Tumefahamiana ya kizazi chetu hiki kipya, namna gani tunaweza kukinusuru kizazi chetu hichi kipya ili kiweze kuleta matokeo chanya kupitia elimu kwa mujibu wa sera ya taifa letu.
kwanza kabisa kwa sisi kama Waislamu tunaamini mtu ambaye inatakiwa afuatwe na kuigwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa maana hiyo tunaangalia sasa ili tuweze kukiokoa kizazi chetu ni lazima tutazame ni namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na familia yake, ni namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiishi na masahaba zake. Unaweza ukaona tukitengeneza maadili yaliyokuwa bora kwa watoto wetu, inaweza ikapelekea hata watu ambao si Waislamu wakavutiwa kutokana na tabia walizokuwa nazo watoto wa Kiislamu, wakavutiwa kuja katika dini ya Kiislamu. Unaweza ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa akiishi pamoja na jamii yake pamoja na familia yake na masahaba zake wote kwa ujumla, kuna watu walitamani kumsogelea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuishi naye kutokana na tabia aliyokuwa nayo. Kuna watu walihama kutoka katika dini zao kuja katika dini ya Uislamu kutokana na tabia yake aliyokuwa nayo.
Naam.
Na hii inathibitisha wazi ile hadithi aliyoisema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba innama bu'ithtu liutammima makalima al-akhlaq, kwamba kwa hakika mimi nimetumwa kuja kueneza tabia iliyokuwa njema.
Makarim al-akhlaq. Naam. Naam.
Kwa maana hiyo, ili tuweze kukiweka sawa kizazi chetu, tuanze kuingiza maadili ya Kiislamu ndani ya familia zetu, tuanze kuingiza maadili ya Kiislamu katika jamii zetu.
Naam.
Tukiwatengeneza watoto wetu katika maadili ya Kiislamu, sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi mtoto ambaye amefundishwa sawasawa, akawa na ile hofu ya Mungu, anamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatembea barabarani akawa anacheza miziki barabarani hovyo.
Hii sidhani kama inaweza ikawa ni sawa kwa mtu ambaye anakuwa tayari ana ile hofu ya Mungu. Unaweza kuona hata watoto wadogo ambao tayari wana mafunzo ya Qur'ani, wanamjua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wao pia kuna baadhi ya mambo kuyafanya wanakuwa na ule uoga, kwa sababu wanajua hivi si sawa, ni kutokana na tayari mafunzo wamekwisha pewa ya hofu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo sehemu ya kwanza kama ambavyo unamnakili vizuri mwanafikra wetu Sheikh Omar, ni kwamba adamu gharsi ruhi limani fi qulubi abnaina hiya allati addat ila wuqu'i hadha algil ila suil akhlaqi, kwamba kutokupanda roho ya imani katika nyoyo za watoto zetu imekuwa ni sababu ambayo imepelekea watoto wetu kwenda kuingia na kujiingiza katika maswala ya mmong'onyoko wa maadili, kiasi kwamba imepelekea sasa kushindwa kufikia malengo yao tarajali katika nyanja za kielimu. Katika zama ambazo elimu ndiyo inachukua nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko ya kiulimwengu, lakini wamekuwa wanashindwa kufikia matarajio yao na malengo yao katika masuala ya kiuchumi, ikizingatia kwamba uchumi ni moja kati ya nyenzo kuu zinazopelekea kubadilisha maisha ya watu kutoka katika maisha hasi na kwenda katika maisha chanya, lakini pia na jamii zao, lakini pia kutofikia malengo ya ufanyaji kazi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya masuala ya mmong'onyoko wa maadili. Na wakati mwingine Sheikh Omar, hii imepelekea hata kwa watoto wengi sasa kupatikana kwa watoto wengi wa mitaani kwa sababu ya swala hili la mmong'onyoko wa maadili limekuwa linaonekana ni swala la kawaida tu. Ikumbukwe kwamba ndugu zangu Waislamu ambao mnaendelea kufuatilia na wale ambao mtakao kuja kufuatilia sera ya nchi yetu, kwanza sera ya dini zetu ni pamoja na kuwatengeneza watu waliokuwa salama, kupata rasilimali watu waliokuwa wazuri, kwa sababu unapopata rasilimali watu waliokuwa wazuri, maana yake utapata wafanyaji kazi katika upande, katika majali za kitabibu watakuwa ni wazuri, watakuwa wanyenyekevu, watakuwa wastaarabu, lakini pia watakuwa wametengenezwa katika roho ya huruma. Lakini pia unapopata rasilimali watu ya watu wazuri, utapata mainjinia wazuri ambao watakaokuwa wakipewa miradi ya serikali, na wenyewe watakuwa hawafanyi kwa ujanja, bali watafanya wakiwa na imani na roho ya uzalendo. Lakini pia unapopata rasilimali ya watu wazuri, maana yake unakuja kutengeneza idara na viongozi wazuri wa leo na wa kesho. Lakini pia unakuja kutengeneza walimu wazuri watakaosimamia kizazi, walimu wazuri watakaojua kwamba tunatengeneza taifa la kesho. Na sisi tunayo mifano mingi sana katika swala la kuhifadhi maadili. Mfano, ukiangalia leo kuna mataifa kama vile Korea, kuna mataifa kama vile China, kuna mataifa kama vile Urusi, pamoja na wameendelea katika ulimwengu wa teknolojia, lakini bado swala la maadili ni moja kati ya nyenzo kuu zimeweza kusimamiwa vilivyo, na wako radhi kupoteza nafsi za watu wanaoharibu maadili ya vijana wao, kwa sababu siri ya mafanikio ya nchi ipo katika rasilimali watu bora na sio bora la rasilimali watu. Tumefahamiana vizuri Sheikh Omar? Watu wanataka kusikia walau bil ikhtisari madhara ya kutosimamia maadili ndani ya familia, madhara ya kutosimamia maadili katika jamii, madhara ya kutosimamia maadili ndani ya taifa letu. Nini kitatokea?
Nadhani madhara yanayoweza kupatikana ikiwa hatutosimamia maadili katika familia zetu. Kwanza tuanze na familia. Ikitokea hatutokuwa na hatutengeneza maadili katika familia zetu, hii itapelekea Hata katika familia haitojulikana baba ni nani, mtoto ni nani.
Naam.
Itafikia hatua baba atajibishana na mtoto kama anajibishana na mume, yaani anajibishana na mme mwenza. Lakini pia itafikia hatua hata kwa mtoto wa kike kujibishana na baba yake patakuwa hakuna adabu, kwa sababu hii tayari maadili yatakuwa hakuna maadili. Lakini tukija kuangalia madhara yanayoweza kupatikana hapa, itapelekea kwamba tayari huyu mtoto ilitakiwa apate malezi, yaani alelewe kama mtoto na apewe huduma kama mtoto. Itapelekea kuyakosa haya kwa sababu tayari hana maadili mazuri kwa wazazi wake. Hii itapelekea ndio maana tunaona tunapata watoto wengi wa mtaani, watoto ambao yani hawana maadili ya Kiislamu, wamejaa mitaani, wanakosa malezi yaliyokuwa bora, wanakosa malezi ya baba na mama. Hii inategemeana na namna walivyoishi na familia zao.
Ndugu zangu, naam.
Lakini pia ukija ukaangalia madhara yanaweza kupatikana katika jamii inayoishi na kutuzunguka, hawa hawa watoto ambao tayari wanakosa maadili nyumbani kwao, ndio maana utakuta mtaani tunapata vibaka, mtaani tunapata watu wanaoongoza kwa ukatili wa kijinsia.
Naam. Naam.
Tayari hawa ni wale ambao wameshakosa malezi nyumbani kwao. Kwa sababu wamekosa malezi nyumbani kwao, wanakuja kuharibu na kizazi cha nje, wanakuja kuharibu hawa. Tutapata vibaka humo humo, tutapata watu wanaongoza kwa ukatili wa kijinsia, tutapata kaumu Luti humo humo. Haya ni majambazi.
Jambazi
Haya ni mambo ambayo yanatokea ikiwa maadili hayatosimamiwa.
hayatosimamiwa. Ndugu zangu, kama ambavyo mnavyoendelea kusikiliza na kutazama chaneli yetu hii ya The Islamic Voice, nia na madhumuni ni kukufanya wewe Muislamu, Mkristo na wewe usiokuwa na dini uweze kupata elimu, uweze kufaidika na haya yanayotolewa. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe na pamoja na alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa wa kwanza kuendelea kupata makala zetu, kuendelea kupata habari zetu na taarifa zetu pamoja na maudhui zetu mbalimbali. Ikumbukwe tu kwamba moja kati ya haki za msingi za watoto ndani ya dini zetu zote, lakini pia kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka wa 1976 kama sijakosea, ni pamoja na mtoto kupata uangalizi. Uangalizi huu uwe ni uangalizi wa uangalizi juu ya mazingira ambayo anayoishi, uangalizi kwa maana ya upande wa afya, uangalizi kwa maana ya upande wa maradhi, uangalizi kwa maana ya upande wa mmong'onyoko wa maadili, uangalizi kwa maana asije akafanyiwa vitendo vya aina yoyote vya ukatili wa kijinsia. Uangalizi uliokuwa bora zaidi ni kuhakikisha kwamba mzazi unasimamia maadili ya mtoto wako. Lakini pia jukumu hili la uangalizi haliishii tu kwa wazazi peke yao au kwa walimu shuleni. Baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwafikisha watoto wao shuleni, basi wamekuwa wakiwaachia mzigo huo walimu peke yao, kwamba ndio ambao wanaotakiwa kusimamia watoto wao, na wao wanasahau kwamba wana jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao katika kila hatua ambao wanaopiga. Leo hii kuna watoto wengi sana ambao wanaoharibika shuleni, lakini pia wanaoharibiwa majumbani. Kwa hiyo jukumu la uangalizi wa mtoto ni jukumu la kila mzazi, lakini pia ni jukumu la kila mwalimu, lakini pia ni jukumu la kila ambaye anayeishi ndani ya jamii hiyo, kwa sababu kuna watu wengi pia wanaopatikana ndani ya jamii ambao na wenyewe wamekuwa wakichangia kuharibu tabia za watoto wa wenzao. Nakumbuka katika ilikuwa ni mwaka juzi takriban, tulipata kwenda kushuhudilia baadhi ya wazazi ambao walikuwa wana nyumba zao zimezunguka eneo la shule, lakini wakawa wanawatumia wanafunzi kuwafanyisha biashara za ngono katika eneo la nini? Eneo la shule. Tumefahamiana vizuri? Yaani wakageuza nyumba zao ni geto, ni mageto ya wanafunzi wanaokwenda kufanya usharati, ni madanguro ya wanafunzi. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niliweza kulifuatilia jambo hili, niliweza kutoa juhudi zangu kuhakikisha kwamba hawa wanaofanya matendo haya kwanza wanaacha, lakini pia na kuwachukulia hatua kali za kisheria. Sasa unaweza ukaona laiti kama nisingelivaa hili, Madhara yangelikuwa ni ya kiasi gani? Lakini nisingekuwa na uzalendo wa kupenda matamanio ya watoto kutamani kwamba watoto hawa na wenyewe wafike katika hatua kubwa, madhara yake yangelikuwa ni ya kiasi gani? Kwa hiyo jukumu la malezi ya mtoto ni jukumu la familia, lakini pia ni jukumu la baba na mama, lakini pia ni jukumu la ngazi ya jamii, lakini pia ni jukumu la kila mwalimu, kwa sababu pia kuna walimu ambao tunaona wamekuwa wakijihusisha na masuala ya kuwaharibu watoto katika mmomonyoko wa maadili. Na hii ni kilenga, maana yake nini? Maana yake mwalimu anacheza na yeye pati ya kuhakikisha kwamba mtoto huyu anafikia malengo yake ya kielimu, kwa sababu elimu atakayoifikia anakuja kuifanya kuleta mageuzi chanya ya kimaendeleo katika jamii anayoishi, katika familia yake, lakini pia kwa sababu ya kuleta mageuzi chanya katika taifa letu, kwa sababu hapo ndipo wanapopikwa viongozi. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo walimu pia ambao wanahusika na tabia za kuleta mmomonyoko wa maadili katika shule zetu, basi wajitahidi, wawajibike kuhakikisha kwamba wanakomesha mambo haya, na wao isiwe sehemu ya kwanza kuleta watu ambao wanaokuja kuharibu mmomonyoko wa maadili mashuleni.
Naam.
Lakini pia kwa sifa ya pekee Waislamu pia wanatakiwa wazinduke. Tusikae tunapigana, hii ni bid'a, hii sio bid'a, hii ni hivi, hii ni hivi, ilhali hatuna sera ya elimu ya kuweza kutengeneza shule zetu wenyewe ambazo zitakazosimamia na kumtengeneza mtoto anayestahiki kwa mujibu wa imani zetu.
Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kwa hiyo tuna nafasi na tuna wajibu, na hii ni dhima kwetu, laiti kama tutashindwa kutekeleza jambo hilo. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo jukumu la uangalizi wa mtoto, jukumu la uangalizi wa kumfanya mtoto afikie malengo yake halipo tu kwa mwalimu wa madrasa peke yake au kwa mwalimu wa shuleni peke yake, bali ni jukumu la wote kwa kushirikiana. Kibaya zaidi, leo kuna wazazi wengi wanaitwa hata kwenda mashuleni kuhudhuria, kujua matatizo na maendeleo ya watoto wao, lakini wamekuwa hawahudhurii. Tumefahamiana vizuri, wamekuwa wafanyaje? Hawahudhurii mashuleni. Sasa unawezaje wewe mzazi unaenda kumtelekeza mtoto wako? Maana kama haufuatilii mazingira ya mwanao, maana yake wewe ni sawasawa na mtu aliyekwenda kumtelekeza nani? Kumtelekeza mtoto wake. Tumefahamiana vizuri kwamba unamthamini mtoto wako pindi anapokuja tu nyumbani, lakini anavyokwenda shuleni na namna anavyosoma, tabia yake, maadili yake, namna unaweza kukaa naye na kumhoji nini amepitia shuleni, anataamali na marafiki wa namna gani, hilo ni swala ambalo wazazi wengi wamekuwa hakuna. Sheikh Omar, watu wanataka wakusikia kauli yako ya mwisho. Nini ushauri wako kwa hawa ambao kwa Waislamu pamoja na Wakristo, lakini pia kwa wale wasiokuwa na dini, lakini wote pia ni waangalizi wa watoto, kwa sababu mtoto anapofanikiwa wote tunakuwa tumefanikiwa. Nini ushauri wako? Naam.
Ushauri wangu kwa ndugu watazamaji, tujaribu kuwalea watoto wetu katika mazingira yaliyokuwa mazuri.
Naam.
Tukiwalea watoto wetu katika mazingira mazuri, kwamba mkubwa amheshimu mdogo, mdogo amheshimu mkubwa, na wapeane zile haki za kiutawala. Hii itapelekea kila mtu atambue thamani ya mwenzie ni ipi. Hii tukifanya hivi itapelekea kila mmoja ataplay part yake.
Naam.
Na ukiweza kuplay part yako, maana yake ni kwamba unaheshimu kile ulichonacho, lakini pia utaheshimu na alichonacho mwingine.
Naam.
Hautomdharau mtu, hautomsema vibaya mtu, hautotengeneza magomvi kati ya watu na watu. Hii itakuwa tunatengeneza uhusiano uliokuwa mzuri katika jamii.
Ndugu mpenzi mtazamaji, kupitia chaneli yetu hii ya The Islamic Voice, hiki ni kipindi chetu cha kwanza katika masuala ya malezi juu ya watoto wetu. Kipindi hichi kitaendelea katika makala zijazo, na kuomba mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena, kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kushare pamoja na kucomment, kwa sababu kile ambacho utakacho comment sisi bado tutakifanyia kazi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam.